Tanzania bado iko katika hali tete ya kisiasa kufuatia uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo suala la Zanzibar bado halijatatuliwa na kuendelea kukiuka kwa misingi ya kidemokrasia, kubinywa kwa uhuru wa siasa za vyama vingi na uhuru wa vyombo vya habari. Jambo hili limeathiri uhuru wa kiuchumi na limewatia hofu wafanyabiashara wa ndani na nje, hivyo kupunguza kasi ya uwekezaji na ukuaji wa uchumi. Kukwama kwa mchakato wa katiba mpya ya wananchi kumesababisha kuwa na hali ya constitutional uncertainty, jambo ambalo wachambuzi wa masuala ya kiuchumi wanaliona kama ni tishio au threat kiuchumi. Hii ni kwa sababu nchi inapokuwa katika mkwamo wa kupata katiba inayoridhiwa na wananchi huweza kusababisha machafuko ya kisiasa, political instability. Na jambo hili huwatia hofu sana wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa, jambo ambalo huwafanya kuzuia mitaji yao mikubwa kwenda katika nchi yenye hali kama hiyo. Hili nalo limetuathiri kwa kiwango kikubwa, na ndio maana malalamiko miongoni mwa wananchi kwamba mzunguko wa fedha ni mdogo. Tayari Shirika la Fedha Duniani IMF limeionya Tanzania kuwa uchumi wake uko hatarini kuporomoka kutokana na kubana matumizi kulikopitiliza, kushuka kwa idadi ya mikopo, utekelezaji hafifu wa uwekezaji wa umma na kutotabirika kwa sera za serikali kuhusu sekta binafsi. Pamoja na umuhimu wa kuhakikisha rasilimali za nchi zinainufaisha nchi yetu, ni muhimu kwa viongozi wetu kutambua sensitivity ya multinational corporations inapokuja kwenye suala la kubadili au kutokuheshimu mikataba. Mheshimiwa Spika, pale ambapo serikali inaona kuna mambo hayako sawa, itake mazungumzo ya kurejea mikataba kabla ya kutoa makatazo hadharani kama ilivyokuwa kwa katazo la kupeleka mchanga wa dhahabu nje ya nchi kwa uchenjuaji linalohusu kampuni ya Acacia inayochimba dhahabu nchini. Mambo haya yanahitaji muda na mpango, na kamwe kukurupuka kutakuja kulisababishia taifa hili ulipaji wa fidia kubwa sana, na kibaya zaidi, kuua kabisa imani ya wawekezaji wakubwa hususan wa kimataifa. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inatoa rai kwa rais kuacha kukwepa kuhudhuria mikutano ya kimataifa na ya kikanda ambayo ni muhimu kwa ajili ya kujenga mustakabali wa diplomasia ya uchumi pamoja na uhusiano wa kimataifa kwa ujumla kama ambavyo umekuwa ni utamaduni wa taifa letu. Aidha, washauri wa rais hasa wa masuala ya kimataifa wamshauri rais juu ya umuhimu wa ushiriki wake katika vikao vya mikutano hiyo pamoja na kuzingatia itifaki za kimataifa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, kuna udhaifu mkubwa sana katika serikali hii wa kutozingatia itifaki za kimataifa. Wengi walishangazwa wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anakuja nchini na kupokelewa na waziri wa mambo ya nje bila kupata fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais. Inawezekana kukaonekana kuwa ni jambo la kawaida tu, lakini rais kutompokea katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na katika jicho hilo la kidiplomasia kuna makosa makubwa sana ya kiitifaki yanayofanywa na wasaidizi wa ofisi ya rais. Sekta ya utumishi wa umma imegubikwa na hofu kubwa hivi sasa kutokana na utumbuaji holela wa watumishi usiozingatia sheria za nchi. Watu wachache wanaamini wao wana mamlaka ya kuamua vile wanavyoona inafaa wao kwa utashi wao bila kuzingatia sheria za nchi. Ifahamike kuwa kambi rasmi ya upinzani bungeni haipuuzi hata kidogo jitihada zinazofanywa na kila mmoja wetu katika kuhakikisha sekta ya umma inafanya kazi kwa weledi ili kuleta tija katika taifa. Lakini jitihada hizi ni lazima zizingatie sheria na taratibu tulizojiwekea kama taifa ili kuepusha uonevu na matumizi mabaya ya madaraka kwa waliopewa dhamana. Sote tunatambua madhara makubwa ya madawa haya kwa kuwa tumepoteza ndugu, jamaa, marafiki na nguvu kazi ya taifa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni harakati hizi zilichukua sura mpya baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuwataja hadharani watuhumiwa wa dawa za kulevya. Jambo hili lilizua mtanziko mkubwa kwa wanajamii huku kila mmoja akilipokea kwa namna yake. Mheshimiwa Spika, kitendo cha kuwataja watu hadharani, nikiwemo mimi mwenyewe nayesoma hotuba hii, bila kuwa na ushahidi wowote kilifanywa kibabe kwa kuwakejeli, kuwadhihaki na kwa uonevu mkubwa, kwa kuwa hakukuwa na ushahidi wowote na pia mahakama haikuhusishwa katika hatua za awali. Hii ina maana kuwa mkuu huyo wa mkoa aliamua kuwa hakimu kwa kutumia cheo chake na mamlaka yake kuchafua majina ya watu na haiba walioitengeneza kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa. Mheshimiwa Spika, tabia ya viongozi wa namna hii wanaotumia madaraka yao vibaya na kuvunja sheria kwa makusudi ni lazima ipingwe kwa nguvu zote na hatua kali zichukuliwe dhidi yao bila kujali nafasi zao au vyeo vyao. Tatizo la madawa ya kulevya sio tatizo la mtu mmoja na wala halihitaji kufanywa kama vita ya mtu binafsi.